Rais Samia Suluhu Hassan ameagiza huduma za dharura zipelekwe kwenye maeneo yaliyopata athari na ni kutokana na kimbunga Hidaya kilichopiga baadhi ya mikoa ya pwani ya bahari ya Hindi hivi karibuni. Maagizo hayo ya Rais Samia yametolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwenye kikao cha dharura cha Kamati ya Maafa Kitaifa alichokiitisha kupokea taarifa ya hatua zilizochukuliwa kwenye maeneo yaliyopata athari. Katika kikao hicho kilichofanyika Dodoma, Waziri Mkuu pia ameziagiza wizara mbalimbali zichukue hatua za dharura za kuhakikisha hakuna madhara zaidi yanayoweza kutokea katika maeneo yaliyoathiriwa.
Bado nimewasisitiza wajumbe wa kamati wa wizara zote zilizo kwenye kamati ya maafa kitaifa kuendelea kushiriki kamilifu, kwenda kushiriki katika kuwaokoa wananchi, kutoa huduma muhimu. Tunajua maeneo haya na mafuriko na maeneo mafuriko mengine yamevamia kwenye nyumba, kwenye vyoo, na kwa hiyo kuna hatari ya kuwa na magonjwa ya mlipuko, na kwa hiyo Wizara ya Afya lakini pia TAMISEMI kupitia TARURA, barabara zetu zimeharibika, Wizara ya Ujenzi, lakini pia Wizara ya Ulinzi ambayo yenyewe tumepata kikosi pia cha uokozi kutoka Jeshi la Wananchi kinafanya kazi yake, Wizara ya Mambo ya Ndani ambayo kuna Jeshi la Zimamoto na wizara zote ambazo zinashiriki kwenye hili, kwamba kila wizara ni lazima ishiriki kikamilifu. Sasa hivi tunakabiliwa na maafa mkoani Lindi, barabara kuu itokayo mikoa ya kusini, Ruvuma, Lindi na Mtwara. Huwezi kusafiri sasa kuja mkoani, kuja Dar es Salaam kwa sababu barabara kwa eneo la wilaya ya Kilwa imekatika kwenye vipande vitatu. Wilaya ya Mafia imepata athari kwa sababu kimbunga pale ndio kilipiga kwa mara ya kwanza, na kwa hiyo tumeona athari pia ya miundombinu, miti mirefu kama minazi imekatika, mikorosho imekatwa kabisa kutokana na upepo mkali. Eneo letu la bandari mchanga umelika kwa sababu ya maji kuwa mengi kutoka mto Rufiji, lakini pia tumeona madhara ya miundombinu ya huduma za jamii kama vile hospitali ya wilaya imepata madhara, vituo vya afya, ziko baadhi ya shule na taasisi za serikali pamoja na binafsi. Na maeneo yote haya tunayapitia, tunafanya tathmini na kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wadau katika kurejesha miundombinu hii ili iendelee kutoa huduma.